Mpango wa Nyumba Kumi uliotangazwa kuanzishwa na serikali kuwa kila mmoja anapaswa kuwajua majirani wake 10 umepokelewa na hisia tofauti miongoni mwa wenyeji wa jiji la Nairobi. Baadhi ya wenyeji wanasema kuwa ni vigumu kwa wakazi wa Nairobi kujuana kufuatia shughuli nyingi walizonazo, huku wengine wakitaka ufafanuzi zaidi kuhusu mpango huo ambao umeonekana kufaulu nchini Tanzania. Hii hapa taarifa yake Agnes Penda.
Anachotanga maji, wakati maji hakuna, wakati inakuja ndo tunapatananga na yeye hapo chini akichota maji. Huyo mwanamume hatujai muona.
Ndizo semi za majirani wakati wanapogundua kuwa jirani yao alikuwa mhalifu, kama walivyogundua hawa majirani wa Githurai pale maafisa wa polisi walipovamia jumba lao na kuwaua washukiwa wawili wa ugaidi, mke na mume. Majirani ambao waliishi nao hapa kwa muda mrefu bila njama zao kufahamika. Kwa majirani walikuwa watu tu wa kawaida.
Hata neighbour wao hawaonangi, isipokuwa msichana kulisemekana ni kama walikuwa na wasiwasi, kalikuwa kameonekana hiyo siku tu.
Huku ikidaiwa kuwa wengi wahalifu hujificha miongoni mwetu, ndiposa serikali ikatangaza kuanzisha mpango wa nyumba kumi ambapo kila mmoja atatakiwa kuwajua vyema majirani wake 10. Ni mpango ambao hapa jijini wenyeji wanaozungumzia. Frida Kalola ni mwenyeji wa mtaa wa South B.
Sijui majirani wangu, najua mmoja tu. Lakini huyu mwingine amehamia tu hapa juzi, na hao wengine nimewaona tu kwa mikutano ya security, lakini hatujai pata kujuana.
Japo fikra zake ni kuwa ni wazo jema, huenda lisiwe suluhu. Kwa wengi jijini Nairobi si rahisi hata kidogo kutangamana na majirani kama miji mingine, mfano Mombasa. Bi Frida yuaona ni muhimu angalau majirani kuamkuana na kualikana.
Lakini ni mpaka umjue mtu vizuri kabla hujaanza kusema ako involved kwa uhalifu wowote, ni mpaka ujue ni uhalifu wa aina gani, huyo mtu ni nani.
Na huenda ikawa bora zaidi wapo serikali itaweka wazi mpango huo, hasa kwenye kampeni, kwani wengi hawana habari.
You see them every morning, you start by good morning, how did you wake up in the evening, you welcome them for tea, you'll be able to know them if you really wanted to know them.
Nyumba chache kutoka hapa tunakutana na Carol Mwende. Yeye hana muda wa kujuana na majirani.
Sioni kama unaweza jua majirani wako wote, hata watano si rahisi kuwajua, wacha 10.
Na ni mpango ambao ameutia dosari, kwani hata majirani kupitia mpango huo huweza kuchukua fursa na kuchunguza ya undani na hata pengine kugeukia kama alivyojionea.
Si mtu yoyote atakutrust uende ukabishe mlango yake na akufungulie na ujui ni nani, kwa sababu in most places like me nime witness so many crimes here. Unasikia soja amekuja amechukuliwa na mtu unajua, anaenda kufungua, anafungua mlango na because umejua ni sauti ya nani, you just open and then robbers will they just enter your house.
Lililosalia sasa ni serikali kuelimisha umma vilivyo kuhusu mpango wa nyumba kumi. Je, unaweza kufaulu nchini Kenya? Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.